Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu niweze kuwasogezea yale ambayo nimeweza kuwaandalia. Rigathi Gachagua aliweza kuondoka katika taifa letu la Kenya mnamo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024, yani 25, kuelekea Marekani kwenye ziara yake ya miezi miwili. Akafika siku ya Alhamisi na Ijumaa ameanza kuinject. Ijumaa ameanza kuonyesha lengo ambalo liliweza kumchukua upande wa Marekani. So nilipokuwa na pita pita zangu kwenye mitandao ya TikTok, nilipata Wakenya ambao wako Marekani wakipeperusha moja kwa moja upande wa TikTok mazungumzo ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anafanya na wao. Gachagua aliweza kuwaweka kwenye mkutano upande wa Washington DC na walikuwa kwenye mazungumzo. Kusema ukweli, Gachagua ameweza kuinject. Gachagua ameweza kumaliza serikali hii ya Mheshimiwa Ruto. Ameweza kuianika peupe. Wakenya ambao wako Marekani wanazidi kupata taarifa zote ambazo zilikuwa na ambazo zimefichwa ndani ya serikali ya Bwana Rais William Ruto. I told you, Rigathi Gachagua is going to expose every detail. Kwa hivyo ninawaomba, hata kana kwamba sauti haitaweza kusikika vizuri, tafadhali jaribu kusikiliza uweze kusikia jinsi ambavyo ana expose, anamumaliza William Ruto politically upande wa Marekani.
People for the mountain region because I persuaded them to be elected men. They blame me and I accept that I apologize. But I always defend myself and I say, fine, I was deceived. This guy came with a Bible. You are a Christian. If somebody comes with a Bible and says he is saved and you are Christian, ordinarily you listen to that person. And I say, much as I was deceived, if bishops, reverends, evangelists, pastors, anointed men and women of God walidanganywa, sasa mimi ni nani? Hata kama watu ya diaspora mmetembea mpaka Ulaya, mnakaa na wazungu, mmedanganywa, mimi ni nani? Sasa mtu ya Wamunyoro, if this guy can con watu wanakaa America na umechanuka mnakaa na wazungu, sasa mtu ya Wamunyoro ni nani? Those are the issues. So good people, I've come for us to, I want us to chart a new friendship based on honesty, integrity, and truth. Tukubaliane tu. What we can do, we say we can do. What we cannot do, we say we cannot. What we can try, we say we shall try, isn't it? Yeah, that is true. You know, like I was there when you were promised that the deputy ambassadors in our embassies and high commissions will be from the diaspora. I was there when that commitment was made. It was not honored. I tried to fight hard for the consulate in Los Angeles to go to one of you. It was not possible. I tried to fight for the deputy ambassador in Washington, D.C. to be one of you. It was not possible. I managed in London. We got a bishop there who was in diaspora to be the deputy high commissioner in London. That is a promise any genuine leader can keep because it has no cost implication. Absolutely none. About 5, 6, 7 consulates, it will be difficult because they require financial outlay. But placing diaspora people as a deputy head of mission in our embassies across Kenya is a commitment any honest leader can keep because it costs you nothing. It's also good for the country because you are saying this is somebody who has lived in the US for 10, 15 years. If that person is at the embassy, that person appreciates what Kenyans are going through in the US. That person understands how the Americans want to interact with Kenya. That person knows how we can get more business opportunities. That person understands how we can create more trade relationships with our host country, because that person has been part and parcel of that country. So I want to say Things we are going to discuss, and I want to promise that all the things we agree that have no financial constraints, that just require goodwill and being truthful, will be done. I am aware of the need for more consular services across the United States. And that again is something any reasonable leader should be able to grant. We don't have to have physical consulates, but you can have a mobile service so that Kenyans can get consular services across. Their IDs, their birth certificates, their marriage certificates, this and that and the other. And where there are challenges, like you said, you were sorting out yesterday with the legal authorities, there are people who can help. I think in my stay here, we are going to engage and agree what we're going to do, how we're going to do it, going forward. I want to say that we have many things we shall discuss and implement. But as I've told you, you are the dairy cow of the Kenyan economy. I have every intention to keep that cow happy. Even if it's getting country music, to sing to it, it's going to happen. Because we need money to grow our economy. And the money is with you guys. We must get this money. But we're not about it. We are not about to get it by being liars, by mistreating people. It's by having a truthful engagement to see how these remittances can come and boost our local economy back home. We had agreed on the housing fund. Initially, the president had convinced me that it was a good thing and he thought we could have a diaspora model. We build the houses together. Only for me later to learn that it wasn't as intended. It was just a scheme to make money by selling cement, by selling steel, by selling mabati, for doing biashara. And Kenyans have said no. It's not the work of government to build houses. You do roads, get us water, get us sewage, get us electricity. Kila mtu atajenga ile nyumba ambaye inapelekana na uzito wake. Kitaka karumu moja, anaendelea. Kitaka one bedroom, anaendelea. So these are conversations that we're going to have, but I'm very, very happy to tell you that I'm very clear in my mind that for our country to grow, a very serious and practical engagement with the diaspora people is absolutely necessary. And I want to enter that arrangement. Back home, it's not very rosy, but there is hope for a better tomorrow. The English say the darkest hour is just before dawn. Our dawn is coming. I think this morning they have sworn in the IEBC. We have commissioners in place, and we're going to have by-elections. And that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Na kuheshimiana. Kenyans are very patient people. They have a serious
Kwa muktasari, wapenzi watazamaji, ulipokuwa unaangalia hiyo kanda ambayo niliweza kuirekodi, number one, unaweza ukagundua kwamba Rigathi Gachagua anaendeleza chama chake cha DCP kuelekea Marekani, kwa sababu umeweza kuona hicho kitambaa cha green kimeweza kutandikwa kwenye meza mahala ambapo alikuwa anazungumza. Hiyo podium mahala ambapo kuna mic, hapo chini kuna kitambaa cha green ambacho kimeweza kutandikwa zulia, imeweza kuandikwa DCP Party. So kumaanisha kwamba Gachagua anaendeleza injili ya chama cha DCP kuweza kuandikisha zaidi members wa chama cha DCP kutoka upande wa Marekani. Anazidi kueneza injili ya one term upande wa Marekani. So na mimi ninarusha mtihani kuelekea kwa Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, George Natembeya and the rest. Kwa sababu juzi nimeona Matiang'i ameweza kucancel ziara ya Mlima Kenya.
Kwa sababu hakuna Riggy G. So does it mean that Riggy G lazima akuwe nchini Kenya ndiposa waweze kupiga siasa? We are giving Matiang'i and the rest, kina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, 2 weeks waweze kuandaa ziara, waweze kuandaa mikutano. Wala sio hivyo tutaweza tukasema kwamba Rigathi Gachagua is the engine behind opposition. Na isije ikafika kipindi ambapo Rigathi Gachagua atajitangaza maybe yeye ndiye atapeperusha bendera, wale wengine waanze kulia, because huu ni wakati murwa wa kuweza kuonyesha kwamba na wao wanatosha. Sijawaona wakiwa wameandaa mikutano. Nimeweza kuona Riggy G anaendeleza injili ya chama cha DCP upande wa Marekani. Namba 2, nimeweza kuona maafisa wa, tunasemaje, ni maafisa wa polisi ama bodyguards wawili wa sito wawili ama watatu wanamchunga Rigathi Gachagua, the bodyguard one, yeah, walikuwa wamesimama pale mbele. So Rigathi Gachagua anachungwa vilivyo. So mambo mengine ambayo Rigathi Gachagua ameweza kuzungumzia, William Ruto anadanganya kila saa. Anadanganya, unasikia alidanganya mapasta mpaka yakamdanganya. Jambo lingine ambalo nilisikia Riggy G akizungumzia pale, kazi ya consular inapaswa kupewa ambassadorial seats, inapaswa kupewa wale wananchi ambao maybe tuseme for example, kuna wale wananchi ambao wameishi Marekani kwa zaidi ya miaka 30, wale ndio wanapaswa kuweza kupewa ambassadorial seats kwa sababu wao wanaelewa Marekani, wanaelewa mahala ambapo wanaweza wakapata biashara, wanaelewa mahala ambapo wanaweza wakapata wawekezaji waletwe katika taifa letu la Kenya. So kulingana na Gachagua anasema kwamba hizo nafasi William Ruto aliweza kuficha akaweka watu wake. So akaweza kuwaomba wamuunge mkono ama waunge opposition mkono katika serikali ijayo ambao wataiunda, wataangalia Wakenya ambao wanaishi Marekani. So ladies and gentlemen, William Ruto is being exposed in America. I don't know what is your take.